You.
Mm.
You're so loving and so great, O Lord.
Yes, Lord. Asante Yesu.
We lift up our voices to you just to tell you who you are of our lives and to thank you for what you've done of our lives, O Lord.
Mm. Yes, Lord. Yes, Lord.
You've done so much that we can't tell it all, O Lord.
Yes, Lord.
But at least that which we can tell, we will testify before the ears of each and every person, so that they can know you are God and you alone deserve our worship.
Mm-hmm.
You alone deserve all the glory from us.
Mm. Mm.
And what our hands and our actions cannot do, our mouths will speak, O Lord. For you gave us the tongues, O Jehovah Lord, to just proclaim who you are and what you are of our lives, O Lord.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Glory and honor be unto you forever and ever.
Amen.
Receive all the glory, for we know you with us here, O Lord. Even as we lift up our voices, O Lord, we know you with us here, O Lord.
Mm. Yes, Lord.
And we pray for each and every person who will be listening, O God.
Mm.
Let them hear you speak unto them, O Lord.
Yes, Lord.
Let them hear the voices of angels in heaven, O Lord, glorifying you and praising you and worshiping you, Jehovah God.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Deeper in our hearts and in our spirits, O Lord.
Yes, Lord.
Reunite us back again, O Lord. Even as we go back to the very foundations of worship, O Lord, we pray that you'll guide us.
Mm. Mm.
We pray that your Holy Spirit will guide us through each and everything.
Yes, Lord.
Your Holy Spirit will shower us, O Lord, with sweet melodies, O Lord.
Mm. Mm.
Melodies that are just for you and for you, for your own glory, Jesus.
Mm.
Guide us through.
Mm.
Whoever might be listening to us, we seek, O Lord, in whichever way we pray that they will be healed, O Jehovah God.
Mm.
Those who are heartbroken, we pray that, Lord, you'll mend those hearts, O God, and give them a reason to smile, O Jehovah God.
Mm.
Those who are troubled, we pray that you give them inner peace, O Jehovah God, that with you they'll be able to overcome all the challenges that they are going through, Jehovah God.
Mm. Mm.
We just see us vessels to be used by you, Jesus.
Mm.
Receive all the glory.
Yes, Lord.
Receive all the glory, O God.
Oh, yes.
Receive all the glory, Jesus, for you deserve it.
Hallelujah. Mm.
From our empty hearts, hearts are filled with your word and with your peace, O Lord.
Mm.
We bring all this praise and worship unto you.
Mm.
Minister unto us, to Jehovah God. In our weaknesses, O Lord, minister unto us.
Yes, Lord.
In our infirmities, Lord, we pray you will minister unto us, Jesus.
Mm.
Even in our lacks, O Jehovah, Lord, we pray you'll fill our hearts, O Jehovah, Lord, with joy and meet us at every point of need that we have today, O Lord.
Mm. Mm.
And assure us that you're with us, O Lord, each and every way of our lives.
Mm.
In Jesus' name.
Amen. Hallelujah. We want to welcome every one of us, those that are far, those that are in Africa and even beyond Africa, in all continents of the world. We want to invite you and welcome you as we partner to give him the worship that he deserves from the bottom of our hearts, because he is our God, because all we can do as human is to worship and praise him. Our God is the creator, and we are created to worship. Our main reason is to worship him because he is our maker. Thank you, Jesus. Ibada ya sifa Bwana ni yako. Ibada yetu ya maabudu ni yako peke yako. Nani kama wewe, Simba wa kabila la Yuda? Pokea utukufu, pokea heshima, Mungu wa majeshi. Hakuna kama wewe. Haleluya.
Yote ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yako Bwana, yote ni kwa ajili yako twakusanyika. Yote ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yako Bwana, yote ni kwa ajili yako twakusanyika. Yote ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yako, yote ni kwa ajili yako
Tumekusanyika.
Yote,
Yote ni kwa ajili yako, yote ni kwa ajili yako, yote ni kwa ajili yako
twakusanyika. Sema yote, Yote ni kwa ajili yako, yote ni kwa ajili yako, yote ni kwa ajili yako, twakusanyika. Sema yote, yote ni kwa ajili yako, yote ni kwa ajili yako, yote ni kwa ajili yako, twakusanyika. Yote ni kwa ajili yako, yote ni kwa ajili yako, yote ni kwa ajili yako, kukupa sifa, Bwana. Yote ni kwa ajili yako, yote ni kwa ajili yako, yote ni kwa ajili yako, kukupa sifa. Yote ni kwa ajili yako, yote ni kwa ajili yako, yote ni kwa ajili yako Bwana, yote ni kwa ajili yako, kukupa sifa. Yote ni kwa ajili yako, yote ni kwa ajili yako, yote ni kwa ajili yako, kukupa sifa. Kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, twakusanyika. Kwa ajili yako, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, twakusanyika kukupa sifa, ibada ya moyo, e Bwana, kukupa sifa, e Baba, uinuliwe kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, twakusanyika kwa ajili yako, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, twakusanyika tukupe sifa toka mioyoni mwetu, tukupe ibada ya mioyo, twakusanyika kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, twakusanyika kwa ajili
Kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana,
kwa ajili yako Bwana,
twakusanyika.
Asante Bwana, twakupa utukufu, heshima na mamlaka ni yako Bwana.
Ndio Yesu. Yako Yesu.
Tunakuheshimu wewe Baba, uinuliwe milele, hakuna kama wewe. Twakupa ibada ya mioyo yetu toka ndani, pokea Baba, twakupa ibada ya mioyo, uinuliwe. Twakupa ibada ya mioyo toka ndani, Bwana pokea, twakupa ibada ya mioyo, uabudiwe kwa ajili yako, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, twakusanyika kwa ajili yako,
Kwa ajili yako
Baba, kwa ajili yako Bwana, yako Bwana, Twakusanyika kukupa ibada
kwa ajili Kusanyika kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, twakusanyika.
Baba, Bwana, tumekusanyika kukupa ibada ya mioyo yetu, na tunasema uipokelee Bwana, wewe mwana wa pekee, kiumbe
Oh yes.
Oh yes.
kisichoonekana, uliyekuweko mwanzo ule Bwana, kabla ya vyote. Ndiposa tumekusanyika kukupa ibada, Mungu wangu.
Oh yes, Lord.
Ipokee ibada ya mioyo yetu. Tunakutukuza Simba wa Yuda, ni kwa sababu hakuna mwingine, wewe wa pekee uliyetolewa Bwana dhabihu kwa ajili yetu.
Oh yes, Lord.
Ututakase
Tunakurudishia utukufu wote, ni kwa kuwa wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Simba wa Yuda.
Oh yes, Lord. Kuna kama wewe Bwana.
Uinuliwe, wewe ni Mungu.
Inuliwa Yesu.
Pokea sifa, pokea sifa Bwana wa mabwana, pokea, ni kwa kuwa unastahili.
si
Yes, Lord.
Hakuna kama wewe Yesu. Uinuliwe, utukuzwe, uabudiwe.
Inuliwa Yesu. Hallelujah.
Ibada yetu Bwana kwa unyenyekevu ikanukie kwako, iwe manukato Jehova, ni kwa kuwa wewe unaweza, unaweza Simba wa Yuda. Tunakushukuru, tunakuinua, ni kwa kuwa wewe ni mwaminifu, hakuna kama wewe Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Asante Bwana Yesu, wewe ndiye Mungu, hakuna mwingine wa kuabudiwa, hakuna mwingine wa kupewa sifa. Na jioni ya leo Bwana tumekusanyika, shukurani zetu ni za kutoa kutoka ndani ya moyo yetu kukupa ibada tu.
Ndio Bwana. Oh yes, Jesus.
Tunaweza kuwa tuna mahitaji, lakini hatuyaleti mbele yako kama ibada tulionayo ya kukupa utukufu.
Ndio Bwana.
Jehova, pokea. Mungu wa majeshi, pokea, ni kwa kuwa unaweza, hakuna kama wewe.
Pokea Yesu, pokea Bwana.
Wewe ndiye mwaminifu, mfalme wetu, uinuliwe milele, Simba wa milele, Mungu wetu wa ushindi,
Inuliwa Bwana.
Yesu, tukuabudu Yesu.
tunakuabudu.
Oh Yesu.
Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima,
Ni dawa yake njema.
Imbeni
Malaika, sifa za Yesu Bwana, kweke limetukuka jina lake Yesu. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, kweke limetukuka jina lake Yesu.
Hatufai
Kuwa hai wala hatutumai, ila yeye kweli ndiye atupumzishaye. Imbeni malaika, sifa za Twenendeni na amani hadi kwake mbinguni. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, kweke limetukuka jina lake Yesu. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, kweke limetukuka jina lake Yesu. Kuliona tamu jina la Yesu Kristo Bwana, yuna sifa mwenye kufa asishindwe na kufa. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, kweke limetukuka jina lake Yesu. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, kweke limetukuka jina lake Yesu. Kila mume asimame, sifa zake zivume, wanawake na washike kusifu jina lake. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, kweke limetukuka jina lake Yesu. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, kweke limetukuka jina lake Yesu. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, kweke limetukuka jina lake Yesu.
Haleluya. Tunakushukuru Bwana, wewe ni Mungu mwaminifu.
Ndio Bwana. Yes, Lord.
Kila mtu wote ningependa tuatamani kumpa Bwana ibada wakati ule unafaa, kwa sababu maandiko inasema kuna wakati utafika itakuwa haya mambo mengine hatuyafanya, kwa sababu mambo na mambo ya dunia itakuwa imeisha, lakini itakuwa ni mambo ya mbinguni. Ndugu yangu na dada yangu, ninakusihi tu, wakati uko na pumzi, mpe Bwana ibada. Wakati uko na pumzi na nafasi ya kumwabudu Mungu, mpe Bwana ibada, ni kwa kuwa anastahili. Haleluya.
Amen. We worship.
Amefanya maajabu. Oh, amefanya maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Amefanya maajabu na siwezi kueleza. Amefanya maajabu. Oh, ameniponya mwili na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Amefanya maajabu na siwezi kueleza. Amefanya maajabu. Oh, ameniguza roho na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Amefanya maajabu na siwezi kueleza. Amefanya maajabu. Bwana, tunakutukuza. Asante kwa kufanya maajabu. Asante kwa kuwa wewe ni tabibu wa karibu. Asante kwa kuwa wewe Bwana ni suluhu Bwana ya mahitaji yote Bwana tunayohitaji kama wanadamu. Asante kwa kuwa wewe ni rafiki wa karibu. Hakika umefanya maajabu, hatuwezi kueleza. Nani kama wewe uliyesimama upande wetu? Oh, wakati Bwana gharika ilikuja Bwana, oh, ukainua kiwango. Asante Bwana kwa uponyaji. Asante Bwana kwa kutukuza Bwana mioyo. Asante Bwana kwa ubadilisho katika maisha yetu. Asante Bwana kwa kutupatia Bwana mwanzo mpya. Asante Bwana kwa kubadilisha stori yetu. Nani kama wewe ufanyaye maajabu?
Wacha kinywa chako kinene mema yale ambayo umetenda, Yesu.
Oh, pokea sifa Bwana. Oh, pokea utukufu Yesu.
Let the world witness all that you've done over our life, oh Jesus.
We worship you.
Hallelujah.
We worship your
Thank you, Jesus.
We just give you glory and honor, Lord.
majesty. We worship your holiness.
Give you glory, Lord.
Thank you, Jesus.
Wewe ni mwaminifu wa ajabu.
You're worthy, Jehovah Jesus.
Hallelujah.
You're worthy for worship.
Hakuna kama wewe.
You're worthy for glory, O God.
Hallelujah. Oh, he has done so much for me that I cannot tell it all. I cannot tell it all. I cannot tell it all. He has done so much for me that I cannot tell it all. He has done so much for me. Yeah. He has done so much for me that I cannot tell it all. I cannot tell it all. I cannot tell it all. He has done so much for me that I cannot tell it all. He has done so much for me. Onewekete magegania na nditonya gũtarĩria, nditonya gũtarĩria, nditonya gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania na nditonya gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania, oh, nĩwĩkĩte magegania na nditonya gũtarĩria, nditonya gũtarĩria, nditonya gũtarĩria.
Oh,
Nĩwĩkĩte magegania na nditonya gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania. Thank you for doing more than enough. Father, you are more than enough to me. Thank You, Jesus, because you're more than enough to us. Thank you for being our answer.
Yes.
Thank you for being our solution.
Yes, Lord.
Thank you for being our closest friend. Thank you, Lord, because you are our portion. Thank you, Lord, because you are all that we need.
Yes, Jesus.
Thank you because, Lord, for the sacrifice. Thank you, Lord, for sacrificing on our behalf. We give you all the glory. We give you all the adoration. Asante Yesu. Oh, kwa kuwa upande wetu. Oh Bwana, wakati Bwana maadui walipokuja kama gharika, Bwana ukainua kiwango. Asante kwa kutuinulia kiwango. Oh Bwana, kwa sababu vita tunavishinda kwa kuwa uko upande wetu. We worship you. Thank you for victory. Thank you, Lord, even for the new song in our mouth, a song of praise, Lord, because we are on the winning side. Oh, the side of Abba Father, the side of the King of Kings. Hallelujah. We worship you. Pokea sifa Bwana Yesu, pokea ibada siku ya leo. Asante Bwana kwa kuwa upande wetu. Asante Bwana kwa kutuheshimisha. Wakati Bwana wanadamu walituona Bwana bure, wewe Bwana ulituona wa kufaa. Oh Bwana, nani kama wewe? Tunakupa ibada. Asante Bwana kwa maisha yetu, tunajikabidhi mbele zako. Tenda jambo jipya Mwokozi, tenda Bwana mwanzo mpya katika jina la Yesu. We worship you. Niwekite mausenyo Yesu, niwekite mausenyo, mausenyo, mausenyo.
Oh,
Oh Lord, may you remember us, Lord Jesus.
Niwikite mausenyo na nditonya kuelesya, nditonya kuelesya, nditonya kuelesya. Niwikite mausenyo na nditonya kuelesya, niwikite mausenyo, niwikite mausenyo na nditonya kuelesya, nditonya kuelesya, oh, nditonya kuelesya. Niwikite mausenyo na nditonya kuelesya, niwikite mausenyo, oh, niwikite maundu meu na nditonya kuelesya, nditonya kuelesya, nditonya kuelesya. Niwikite mausenyo na nditonya kuelesya, niwikite mausenyo, niwikite mausenyo na nditonya
kuelesya,
nditonya kuelesya, nditonya kuelesya.
oh,
Niwikite mausenyo na nditonya kuelesya, niwikite mausenyo. Oh, amefanya maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Oh,
Amefanya maajabu na siwezi kueleza, amefanya maajabu, amefanya mambo mapya ndani yangu mimi, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Amefanya miujiza na siwezi kueleza, amefanya maajabu, amefanya maajabu na siwezi siwezi,
kueleza, siwezi
Na siwezi kueleza, amefanya maajabu.
Maajabu. Asante Yesu, asante Yesu,
Asante Yesu.
asante Yesu,
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
asante Yesu,
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
tunakupenda,
Tuna kupenda, tuna kupenda, tuna kupenda.
wewe ni mwema Baba,
Oh, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
oh, tunakupenda,
Tunakupenda, tunakupenda, tunakupenda.
hatuwezi bila wewe,
Hatuwezi Bwana, hatuwezi Bwana, hatuwezi Bwana,
oh, hatuwezi bila wewe Baba,
hatuwezi kamwe, hatuwezi kamwe, hatuwezi kamwe.
Bwana, hatuwezi Bwana, hatuwezi. Oh, tunakupenda Yesu, oh.
Tunakupenda, tunakupenda, tunakupenda.
Hakika Bwana, hatuwezi pasipo wewe.
Yes, Lord.
Tunajua maisha yetu yamewekwa kwako Bwana, kama vile maandiko yanavyosema, umetuchora kwenye kiganja cha mkono wako Bwana.
Ndiyo Yesu.
Tunajua ya kwamba hakuna kitu tungeweza pasipo nguvu zako. Na jioni ya leo Bwana, ningependa kuomba na msikilizaji na mpendwa anayetutazama.
Yes, Lord.
Ninajua ya kwamba ako kwa kiwango kile tuko, ya kwamba anaamini ya kwamba ni Yesu na hakuna mwingine ambaye anamwezesha kutenda. Ni Yesu ambaye anamwezesha kufanya mambo makubwa. Baba, ninaomba ya kwamba unapotukumbuka naye mkumbuke Yesu. Ninaomba ya kwamba unapokumbuka mpendwa huyo anayetutazama na kutusikiza, nasi usitupite. Baba, tunajua ya kwamba kuna wakati unatembea na kutenda, na ni wakati kama huu, wakati umeinuliwa kwenye ibada, wakati umeinuliwa kwenye kusanyiko la wateule.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Yesu, wewe huingia na kutenda kama vile ulivyoshuka Bwana wakati uliinuliwa, Mungu wa majeshi pale ukamfufua Mungu wetu dada yetu aliyekufa, ni kwa sababu uliitwa na ukaitika.
Yes, Lord.
Jehova, na siku ya leo nataka kuomba kwa ajili ya mpendwa, nataka kuomba kwa ajili ya ndugu ambaye anapitia mazito, anayetutazama Yesu, anaye Mungu wetu anayetuona Baba mbinguni, ukambariki, fungua milango yake.
Yes, Lord. Yes.
Najua kwamba kuna wengi wanatutazama na wana makazi Jehova, wengine hawana amani Mungu wetu, wengine ni wagonjwa Yesu.
Yes, Lord.
Ulituma neno likawaponya, ulituma neno likatuponye.
Oh, yes.
Tuma neno kwa ajili ya huyu brother, tuma neno kwa ajili ya huyu ndugu, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. In Jesus' name.
Tunalaani na kukataa mipango ya giza, shetani hutuweka magonjwa. Baba, pungua, shukisha kila gonjwa lolote ambalo linamgusa ndugu na dada.
Katika jina la Yesu.
Baba, yoyote ambaye hana kazi, tunaomba milango ya kazi ikafunguke katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. In Jesus' name.
Ninajua kuna dada, najua kuna mama ananitazama, najua kuna ndugu ananitazama, waende kawa hana kazi, amefutwa kazi, waende kawa hana matumaini ya kesho. Baba, ninaomba ukawape matumaini katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord. In Jesus' name.
Ninaomba ukainue moyo wa mtu ya kwamba Kesho ni yako na kesho unaishughulikia katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana.
Natangaza kesho ya mtu Bwana ikawe nzuri.
Yes.
Natangaza kesho ya mtu milango ikafunguke katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Ni kwa sababu popote unapoitwa Bwana unatengeneza njia. Tengenezea huyu ndugu anayetutazama njia, tengenezea huyu mama anayetutazama njia, tengenezea kijana anayetutazama njia, mwenye ana afya ya mwili.
Yes.
Baba, ninatangaza afya ya mwili katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. In Jesus' name.
Natangaza ufufuo wa mwili katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. In Jesus' name.
Kama penye ulimfufua Lazaro Bwana, Lazaro kutoka kaburini, kuna mtu moyo wake anaona kama hatapona. Yesu, natangaza uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Oh yes.
Haujawahi pungukiwa na kuponya, haujawahi pungukiwa na kutenda. Hata siku ya leo Jehova, ninaamini unaenda kutenda, unaenda kutenda Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord. In Jesus' name. Hallelujah.
Kuna moyo wa mtu unaenda kunguza siku ya leo.
Oh yes.
Tunapoendelesha hii ibada Jehova, kuna uhai wa mtu unaenda kuweka mahali katika jina la Yesu.
Yes. Yes, Lord.
Kuna tumaini jipya unaenda kuweka kwa moyo wa mtu katika jina la Yesu.
Oh yes.
Baba, ninaomba hao wanaotutazama siku ya leo, weka imani jipya, weka matumaini mapya katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Oh yes.
Wewe ni Mungu na wewe ni mwaminifu. Tunakuaminia maisha ya watu wetu, tunakuaminia maisha ya kazi zetu, tunakuaminia maisha ya jamii zetu. Kuna jamii zinapitia Mungu maisha ya kutokuwa na amani. Natangaza amani katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Kuna jamii hazina kazi, mama hana kazi, mzee hana kazi, na watoto wanasoma, wanahitaji kula na kunywa.
Yes, Lord.
Fungua milango kwa ajili ya hiyo jamii katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Oh yes.
Ninatangaza milango ikafunguke ya kazi, hao watoto walishwe na wasome katika jina la Yesu. Baba, tunajua ya kwamba kuna wadugu hawana pesa za kulipa hata rent na wadaiwa. Bwana, naomba ukafungue milango ili kazi ikapatikane, wapate kazi za kulipa wenye nyumba katika jina la Yesu.
Oh yes. Ndio Bwana.
Fungua milango, ni kwa kuwa unaweza katika jina la Yesu.
Ndio Bwana. Oh yes.
Madhabahu yoyote imeinuliwa kwa ajili ya maisha ya watu wako Baba, tunaifunja madhabahu ya uganga, madhabahu ya uchawi, madhabahu ya mamlaka yoyote ya Mungu kugandamiza wateule, tunaikataa katika jina la Yesu, tukiomba ya kwamba mtu kambariki Bwana, bariki huyo ndugu, bariki huyo kijana, bariki huyo mzee, bariki huyo mama, mfungulie milango, ni kwa kuwa unaweza.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Na Baba, ukitenda haya, tunaamini ya kwamba Bwana tutakupa utukufu. Uinuliwe na ubarikiwe. Asante, ni kwa kuwa wewe ni Mwokozi. Tunakupa ibada kutoka ndani ya mioyo yetu, tukijua ya kwamba Bwana utaipokelea. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu, na mtu aseme amen.
Oh yes. Amen. Hallelujah.
Msikilizaji, naamini ya kwamba umebarikiwa na Bwana anaenda kukutenda mema. Kama una imani, Biblia inasema ya kwamba aliye na imani kama mbegu ya haradali, na imani huanza kuhamisha milima, na kutangazia imani ndogo ihamishe milima inayokusumbua, dhoruba zinazokusumbua, Bwana akasitulize. Ukiwa na imani ndogo tu, Bwana anaenda kukutendea maajabu. Siku ya leo ninaamini ya kwamba kuna kazi nzuri Bwana anaenda kuifanya kwa mtu katika jina la Yesu Kristo. Wewe unayenitazama na uende kawa hauna kazi, wewe unayenitazama unapitia kwenye maumivu, wewe unayenitazama unapitia kuumwa, katika jina la Yesu nakutangazia uponyaji wa hali ya juu, kwa sababu Biblia inasema nini? Alituma neno likaende kutuponya, na huyo ni Mungu.
Amen.
Hata mwimbaji akasema, ulituma neno lako nipone, wewe ni Mungu ponyaji.
Oh, lako nipone, wewe ni Mungu
Imba na mimi, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mponyaji,
ponyaji, wewe ni Mungu ponyaji, wewe ni Mungu ponyaji, lituma neno lako nipone, wewe ni Bwana
ponya, ulituma neno wewe ni Mungu, oh, ponya.
ponyaji.
You are the Lord,
You are the Lord that healed me.
that you
You are the Lord, my You are the Lord, my healer.
Amini na mimi ya kwamba neno lililotumwa na Bwana likaende kuponya maumivu na magonjwa yetu litakugusa. Kama unaumwa, gusa tu mahali katika jina la Yesu na Bwana akuponye. Kaimani ndogo ambayo imesemwa kwa Biblia, imani ndogo mbegu ya haradali. Msikilizaji, mbegu ya haradali ni kadogo sana, lakini Yesu anatuelekeza na imani yetu ya kwamba aliye na imani ndogo atahamisha milima, na kutangazia kwa jina la Yesu dhoruba zilizo mbele yako, milima iliyo mbele yako na ikahame katika jina la Yesu, na Bwana akupee tamanio la moyo wako.
Amen. Amen.
Mungu akubariki na kutendee mema.
Amen.
Ibada yetu imefika mwisho siku ile ya Monday, na ninakukaribisha katika ibada kila Monday na kila Friday katika jina la Yesu Kristo 6 hapa.
Amen. Amen.
Kama umetoka kazi Nairobi, tuko hapa Gatkim Complex, ghorofa ni ya 4, room ni 4B5 kwa studio inaitwa Dominion Sound.
Sounds.
Na Bwana akutende mema, ubarikiwe na uinuliwe.
Amen.
Like, subscribe, comment, kwa sababu Bwana ni mwema, tusaidiane.
Amen. Amen.
Na bado kama una nyimbo na hujapata mahali pa kurekodia, tunafanya recording, tunafanya shooting. Karibu sana, tumtukuze Mungu kwa zile vipawa Mungu ametubariki nazo, kwa jina la Yesu.
Amen.
Shalom, shalom.
Amen.
God bless you.
Amen.
Hey, you are highly lifted high.
Hallelujah.
So nataka kuimba hiyo tena, umesema you are highly.
You are highly lifted up. Hiyo ndio tutaanza nayo.
So
Singekuja kitambo.
you are highly. Tutaanza na hiyo next time.
Umekata. Andika ndio usisahau, kama ile siku ingine ulikuwa unasumbuka hapo ukiuliza hiyo wimbo ni gani, hiyo wimbo ni gani, na ilipotea ikipoteanga.
Ni nani? Ni Alan.
But I think it's just okay hivyo. Tulikuwa tunalia tu mambo na keyboard, but this one has played a very big role.
Ah.
We have all that we need for us to do what we can do. So
Unajua shetani ndiye anataka kuconvince watu kwamba hatuna material.
haki simu yako iko 6%. Ina charge very slow.
Tusi chaja yake I think haina neno, lete tu. Tutaenda kuchajia kwa nyumba hiyo ingine. Twendeni home.
Tutakuwa tunabeba chaja tukikuja huku. Tunaiandika by Alan.
Oi.
Mpaka nimepata followers wapya.
Wacha.